Warahmatullahi wabarakatuh. Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, Mola ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masahaba zake na wale wote waliomfuata hadi siku ya mwisho. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, walimu, wazazi, walezi, wanafunzi wahitimu na wanaobaki, karibuni sana katika hafla hii ya kuaga vijana wetu wanaohitimu elimu yao ya sekondari kidato cha sita. Ifuatayo ni taarifa ya maendeleo ya shule. Ndugu mgeni rasmi, hafla hii imejumuisha wahitimu wa mtihani wa kidato cha sita 2022 kutoka shule za sekondari Ilala Islamic, Al Haramain, Kinondoni Muslim, Musdalifa pamoja na Kunduchi Girls. Shule zote zinaendeshwa na kamati maalum ya uendeshaji. Masomo yanayofundishwa. Shule zote zinafundishwa masomo ya sekondari kwa mujibu wa mwongozo wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na malezi bora kwa vijana wa Kiislamu. Shule zote zinapokea wanafunzi wa tahasusi ama combination zote. Programu zinazoendeshwa. Ndugu mgeni rasmi, uendeshaji wa shule zote unafanana kwa kuwa kamati ya uendeshaji ni moja. Programu zinazoendeshwa ni kama ifuatavyo. Kuna semina elekezi kwa ajili ya wahitimu, na wahitimu wanapitia semina hizi elekezi jinsi ya kujiunga na elimu ya juu kwa kuwakaribisha vyuo mbalimbali na taasisi mbalimbali kuweza kutembelea shule zetu na pia wanafunzi wetu kuweza kutembelea vyuo vikuu mbalimbali. Pili ni semina za kuongeza ufaulu. Semina hizi tunaziendesha kwa wanafunzi waliopo shuleni hasa wahitimu. Programu za kitaaluma. Pamoja na ufaulu katika shule zetu, tunakuwa na programu za kitaaluma ambazo zinapelekea ufanisi wa matokeo haya ya kila siku. Kuna kumaliza mada mapema, usimamiaji imara wa prepo, ufuatiliaji wa karibu wa maendeleo ya wanafunzi, kunakuwa na mitihani ya mara kwa mara, pamoja na yote kunakuwa na camp kwa ajili ya vidato vya mitihani. Program za kimalezi. Program za kimalezi ni kama ifuatavyo. Kunakuwa na ibada mbalimbali kama kiamu lail, kunakuwa na funga za sunna, kunakuwa na kutunga na kuwasilisha mada, kunakuwa na dawa caravan, kunakuwa na midahalo, pamoja na yote ni kushiriki makongamano mbalimbali. Maendeleo ya kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule zote hizi chini ya kamati maalum ya uendeshaji zimekuwa zikifanya vizuri sana katika mitihani na mashindano mbalimbali ambayo zimeshiriki. Mwaka 2021 walihitimu wanafunzi 115 wa kidato cha sita na wote walipata ufaulu mzuri wa kuwawezesha kujiunga na elimu ya juu. Kwa shule yetu ya Ilala Islamic, matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Katika matokeo ya NECTA, shule yetu ilifanikiwa kushika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule zote ndani ya wilaya Ilala. Lakini pia ilishika nafasi ya tatu kimkoa na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 800. Tuzo tulizozipata kutokana na mitihani mbalimbali, hasa mitihani ya kitaifa, shule yetu ya Ilala Islamic imeshika nafasi ya sita kitaifa katika shule zilizoboresha ufaulu kwa kiwango cha juu na kutunukiwa cheti cha ufaulu pamoja na tuzo ambazo zimetolewa na Wizara ya TAMISEMI inayoongozwa na Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Pili, Ramadhan Quiz imekuwa ni ada kwetu kama Ilala Islamic Kushiriki programu hizi za Ramadhan Quiz, na shule zetu zimeendelea kufanya vizuri katika mashindano haya yanayoshindanisha shule za mkoa wa Dar es Salaam. Mwaka 2022 nafasi zote za juu zimerudi kwetu, ikiwa mshindi wa kwanza ni Kunduchi Girls, wa pili ni Ilala Islamic na watatu ni Kiblatain Islamic, ambazo zote zipo chini ya kamati maalum ya uendeshaji. Ndugu mgeni rasmi, inaonyesha kuwa historia kwa Ilala Islamic imechukua ngao 4 za mshindi wa kwanza, ngao 2 za mshindi wa pili na ngao 3 za mshindi wa tatu. Pia shule zetu zingine za Dar es Salaam Islamic, Muzdalifa Islamic pamoja na Temeke Islamic zote zimechukua ngao moja moja. Changamoto zinazotukabili. Ndugu mgeni rasmi, penye kila sura ya mafanikio hapakosi changamoto. Siku zote mtu mwerevu huzielekea changamoto na siku zikimbia. Zifuatazo ni changamoto zinazotukabili. Moja, baadhi ya wazazi na walezi kushindwa kulipa ada kwa wakati. Pili, ni kupanda kwa gharama za uendeshaji. Tatu, ni baadhi ya wazazi kutotoa ushirikiano katika kukabiliana na changamoto za malezi ya wanafunzi. Lakini nne, ni uhaba wa wanafunzi kwenye baadhi ya shule zetu. Mipango ya baadaye. Ndugu mgeni rasmi, katika kukabiliana na changamoto zilizopo, kamati maalum ya uendeshaji imejiwekea mipango ya baadaye ikiwemo kumuondoshea mzazi changamoto za malipo kwa kuweka ada nafuu zaidi kwa utaratibu mwepesi na mzuri kwa mzazi kulipa ada. Pili, kutanua wigo wa kuwashirikisha wadau mbalimbali wa elimu na programu za kimaendeleo za shule ikiwemo wazazi, mamlaka za serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na viongozi mbalimbali wa kidini. Tatu, kuboresha miundombinu ya shule zetu kuwa ya kisasa. Ndugu mgeni rasmi, tumeshaanza ujenzi wa jengo jipya la ghorofa 2 litakalokuwa na vyumba 30 vya madarasa katika shule yetu ya Ilala Islamic, ambapo ujenzi wake unaendelea hadi sasa. Nne, ni kubuni njia mbalimbali za utangazaji wa shule ili kuweza kukabiliana na uhaba wa wanafunzi kwenye baadhi ya shule zetu. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kutenga muda wako wa kujumuika nasi katika hafla hii ya kuaga wahitimu wa kidato cha sita 2022. Tunakuomba utuunge mkono katika jitihada hizi za kuielimisha jamii kifikra, kihali na mali kwa kutatua changamoto tulizozitaja au kushiriki kufanikisha mipango tuliyojiwekea. Tunakuombea kwa Allah Taala akurejeshe salama na kufanyia wepesi katika majukumu yako. Wabillahi tawfik.
Na imepokewa. Shukrani sana. Sasa ni wasaa wa kumkaribisha Katibu Mkuu wa Elimu